Tuko hapa katika maonesho hii Mbeya Expo. Tunafanya maonesho lakini pia tunafanya kutoa taarifa. Kituo cha Uwekezaji ni taasisi ya serikali, iko kwenye ofisi ya Rais, ni kitengo ambacho kazi yake ni kuhudumia wawekezaji. Kazi yetu kubwa ni kuhamasisha uwekezaji, kusaidia wawekezaji kuwekeza na kuwalinda wawekezaji au kuendelea kuwa nao ili waendelee kufanya kazi waliyowekeza ilete faida kwao wao wenyewe na kwa nchi yetu. Kwa maana hiyo tunashughulika na wawekezaji wa nje na wa ndani. Karibu 65% ya wawekezaji tunaoshughulika nao ni wawekezaji wa ndani wa Tanzania. Sasa tuko hapa kuwaletea habari njema. Habari hii ni kwamba mwaka jana, mwaka wa 2022, sheria mpya imepita. Mheshimiwa Rais ameshaisaini, na sheria hii imelenga zaidi wawekezaji wa ndani. Unatakiwa kuwa na mradi wenye thamani, sio mtaji, thamani ya mradi milioni 100 uje katika kituo cha uwekezaji. Tuko Dar es Salaam, mtaa wa Shaban Robert pale karibu na ofisi za Bunge. Tuko hapa Mbeya, sehemu la NBC. Tuko Mwanza, barabara ya Kaunda. Tuko Kilimanjaro kwenye mazingira ndani ya ile fensi ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Tuko Dodoma. Hizi ofisi zote zinafanya kazi ya kusajili. Ukishasajiliwa, faida yake utapata misamaha ya kodi kwenye bidhaa za mtaji ule mradi unaofanya. Sasa mradi unaofanya unaweza ukawa wa kilimo, unaweza ukawa unajenga kiwanda. Nimeshawaambia thamani ya huo mradi milioni 100. Unaweza ukawa unasafirisha mizigo, unaweza ukawa unakuwa mfugaji. Chochote unachokifanya ambacho umewekeza ili uzalishe vitu vingine kinafaa kuja kusajiliwa pale kituo cha uwekezaji. Ukishasajili utapata misamaha ya kodi. Sasa labda niwape mfano tu. Ukiwa msafirishaji wa mizigo unahitaji gari la kusafirishia mizigo. Hilo gari utalinunua nje, utalileta hapa ndani. Ukishalileta unatakiwa kulipa kodi ya kuingiza hilo gari, tunasema import duty. Sasa hiyo ndio unayosamehewa import duty kwa gari kama bidhaa ya mtaji kwa mradi wako. Sasa fikiria hilo gari unanunua shilingi ngapi na kodi yake waga shilingi ngapi. Sisi kukusajili unahitaji uwe na dola 1,100 kama milioni 2.5, lakini msamaha unaopata sasa, kuna anayesafirisha mizigo mingi ananunua magari 20 mpaka 50 mpaka 100. Kuna mwenye kujenga kiwanda anahitaji hizo mashine zake kuziingiza hapa, anahitaji pia na huduma zingine za kuwa na watu wa kufanyia hizo kazi. Inawezekana anahitaji wataalamu kutoka nje, au wataalamu tunakusaidia kupata vibali vya kuishi hapa nchini na kufanya kazi hapa nchini. Lakini pia kuna vitu vingine unakuwa unahitaji. Unaponunua mashine unahitaji wewe hizo mashine kuzifunga mahala ambapo zitafanya kazi. Kwa hiyo utahitaji vifaa vya ujenzi, utahitaji majengo ambayo yameshatengenezwa tayari. Utapata misamaha kwa ajili ya hayo majengo ambayo ni prefabricated au na wewe unajenga. Ndo kazi tunayoifanya sisi, kukurahisishia uwekezaji wako ili baadaye uwe mzalishaji, uajiri wa Tanzania, uzalishe bidhaa ziwe hapa nchini, tufaidike kwamba hatununui tena hizo bidhaa kutoka nje ambazo hatujui hata zimetengenezwaje, zinazalishwa hapa nchini, watu wetu wanakuwa bidhaa za kutosha ambazo zimepata kutoka hapa nchini. Lakini pia wakulima wamepata masoko, kwa sababu wewe kama mzalishaji huko hapa, wale wanaolima hivyo bidhaa ambazo wewe utazisindika na wenyewe wamepata soko la kuuza hapa hapa badala ya kuhangaika kwenda huku na huku. Kwa maana hiyo kazi yetu ni wewe kukusaidia Mtanzania yeyote unayehitaji kuwekeza, kuweka kitu chochote kitakachosaidia wengine, njoo tuongee. Wenye mashule mnahitaji kuajiri walimu wazuri kutoka nje kwa ajili ya kuwasaidia kufundisha na kufanyaje. Vibali, njoo jisajili kwetu, utapata hivyo vibali vya kuandikisha mpaka watu 10. Hatukuulizi hata huyu mtu ametokea upande gani Kwa kuwa wewe umempenda, ndio huyo unayemtaka na ni mtu mwema kwa nchi yetu. Na zaidi ya hapo, wale utakaowahitaji, ili mradi utupe sababu kwamba unawahitaji, lakini wale 10 hatuhitaji sababu. Zaidi ya hapo, tunataka hata wale wenye kusema kwamba bidhaa zetu tungependa kuzipeleka nje, lakini sijapata nafasi ya kwenda nje kujitangaza, kufanyaje? Sisi katika makongamano yetu tunayoyafanya huko nje ya nchi tunaweza kuambatana na wewe, ili mradi uwe uko tayari na umejiandaa. Kule utapata nafasi sasa ya kukutana na wenzako wenye nguvu zaidi, wenye uwezo zaidi, waweze kuungana na wewe kama ajenti wao wa bidhaa zako huko nje, wao wakawa ajenti wako, bidhaa zako hapa zikaenda nje, au wao wakaleta za kwao ndani hapa, mkaweza kufanya biashara kubwa, ukaingia kwenye masoko ya kimataifa na kuweza kufanya yale yanayowezekana. Kwa hiyo Tanzania tunawaalika na tunawahamasisha, njooni mjisajili na kituo cha uwekezaji. Katika maonesho haya tunapata faida nyingi. Mojawapo ni kuwaletea taarifa kama hizi. Ni wakati mzuri wa watu wengi mmekaa pamoja hapa, wazalishaji wenye kuendesha vitu mbalimbali vyenye kuleta faida kwa Tanzania, kupata taarifa hizi. Ni taarifa za serikali na huduma za serikali zilizo tayari kwa nyie kuweza kuzitumia. Hilo ndo faida kubwa tunayoipata kutokana na maonyesho haya. Lakini zaidi ya hapo ni nyie pia kutuona na kutujua. Hiyo ni faida kwetu kwamba kweli tupo na kazi yetu ndo hiyo, na kujua kwamba ofisi zetu ziko hapa ili muweze kuzitumia kufanya kazi hiyo.